Kanuni moja ya kuolewa wanangu ni kwamba olewa na mtu unayemfahamu fika, hata kabla hujaomba. Usisumbuke kwenda kuomba, yaani kile kiashiria cha kwanza, huyu namfahamu fika. Nikiambiwa ni mchole naweza kumchola, nikiambiwa nimwelezee. Olewa na mtu unayemfahamu fika. Tabia za watu huwa zinabadilika kulingana na uwindaji. Uwindaji wote usipobadilisha tabia huwezi kupata mawindo. Kwa mfano, wanaowinda fisi wanakuwa polini, mnawinda fisi, kumpata fisi ni kazi, inabidi uchukue nyama uiweke hapa, alafu uweke na waya ufukie fukie kwenye majani. Fisi anapokuja yeye hauoni waya, anaiona nyama, anasema alhamdulillahi rabbil alamin, Mungu ameniletea chakula. Yeye anamshukuru Mungu, kumbe ni mwongo, anadanganywa, kumbe ni mwindaji. Akikanyaga tu kabla hajaigusa nyama, waya fyu, unamning'iniza juu. Tabia za wawindaji. Wawindaji, wavuvi wanapokuwa wanavua, wanaweka chambo, wanatupa chini. Wanapotupa chini, chambo kina nyama. Samaki anapoona ile nyama anashukuru Mungu, hujawahi kuona. Akiila anaondoka. Watu wakiwa kwenye hatua ya kuwinda huwa wanaficha makucha, nataka nipate mchumba mzuri. Anajionyesha kwamba yeye ni mpole kweli, hakukemei hata siku moja. Hata kama ukikosea anakuambia tu I understand, I understand, naelewa, hamna neno, ni udhaifu wa binadamu wa kawaida. Kumbe ni mwindaji. Mpaka umfahamu kwamba kwenye mkesha anakuaga hivyo. Kwa hiyo kanuni ya kwanza unamfahamu fika. Ndiyo maana huwa kumeweka kipindi cha uchumba. Uchumba maana yake sio ndoa. Uchumba unaweza kuvunjika hata kama ndoa ni kesho. Kuvunja uchumba sio dhambi. Uchumba ni kwamba mmekaa kidogo ili uone kwamba anaeleweka huyu. Anaposema kaa chini, unasema kaa chini, unamweka chini, kaa chini, nasema ni chini. Unawaza mimi nilivyotaendana na yeye, naiona talaka kwa mbali. Yaani naona red lights zinakuja zinaonyesha talaka, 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 talaka. Eti niolewe vile vile nitambadilishia ndani. Ukifika ndani ndio ngumu zaidi. Na ndio maana kanuni ya kwanza, olewa na mtu unayemfahamu fika. Yaani huyu unamfahamu, jipe muda kumfahamu. Na mtu mliye naye kanisani, huyo unamfahamu vizuri. Kwanza unapa kumshtakia. Mimi na yeye baba yetu ni mmoja, akizingua naenda kwa baba na mshtaki. Logwa uolewe na jitu ambao linasema nenda popote, hamnifanyi kitu. Hamnifanyi kitu. Kendeni kwenye maombi, pelekeni jina lenu, nipo sana. Hamnifanyi kitu mimi. We, nioe mimi afu nikashtakiwe kwa wazee, wazee wa nini mimi? Nenda kwa mshenga, mshenga wako waje hapa. Olewa na mtu ambaye ukimwambia mimi bwana, kwa kweli baby, naenda kumwambia Pastor Gershom, mimi kanisani pale wananiheshimu sana, unataka kuniaibisha. Yaishe bwana, yaishe. Yaishe, nitaaibika bwana, yaishe. Kwa sababu hapa kanisani sana anajionyeshaga anatunza familia. Mkiwa mnakuja hapa anajifanya amebeba mtoto ili tuelewe kwamba anatunza familia. Kumbe usiku akiamua amka, amka uogeshe mtoto, niogeshe mimi, nimeanza kuogesha mtoto tena. Kati sisi wenzake tunaogesha watoto, tunavisha pampers, tunaogesha watoto, ndio mapenzi yenyewe. Penzi maana yake kwamba unampunguzia mwenzako mzigo. Unasema ndugu yangu, mtoto wetu wote, na hata hivyo wewe umembeba tumboni bila kusaidiwa na mtu muda wa miezi 9, umebeba wewe tu. Lala na wewe bebi, na mimi nikabembeleze. Unachukua picha kidogo, unachukua picha, katoto kanalia, kanataka kunyonya. Ukawekea nyonyo kanatulia, ukitoa nyonyo kanapiga kelele. Kwa hiyo mnakubaliana na mkeo, bwana, wacha tutengeneze picha kubwa. Vitoto vinajua picha za mama. Kakimwangalia mama hivi, tengeneza picha ya mama, baba anaivaa usoni hivi, alafu unatoboa shati, unaweka ile nyonyo ya artificial ile, alafu nakaweka hivi pembeni hapa. Kakiangalia uso kanaona ni mama, kumbe kananyonya nyonyo ya dukani. Ili mama alale, mnafanya maarifa. Lakini mwanaume mwingine, mimi siwezi nani watoto ni wa mama. Kwa hiyo lazima mtu wewe unamfahamu fika. Pesa huwa haibadilishi tabia ya mtu. Pesa huwa inaiongeza tabia iliyopo.
Yaani pesa huwa ina amplify, it amplifies the behavior that one has. Usidanganywe na mtu kwamba kwa sababu ya pesa amebadilika. Tabia hiyo ilikuwepo, lakini ilikuwa imejificha. Alipopata pesa, pesa ina amplify. Umaskini kidogo unanyenyekeza kidogo, kwa sababu inabidi aombe watu nisaidieni. Kwa hiyo olewa na mtu unayemfahamu fika, na namna ya kumfahamu mwenaye pamoja. Namjua ni Nation huyu, tanidanganya, namjua ni Nation. Nation bwana hawezi kunidanganya, ni dereva wa bajaji, anamiliki bajaji zake tano. Kwa hiyo anaponiambia atanunulia helikopta, hayo ni majaliwa. Namfahamu dereva wa bajaji, tutanunua helikopta baby, najua ndio, kwa imani na kuelewa. Usiolewe na mtu ambaye humfahamu fika. Ukianza tu anajua amekuja siku za karibuni, tunaye miezi 6, nikaa kamziza, umeliwa. Umenielewa eh? Na ili umfahamu fika kwenye mega church, namuona kwenye maombi, namuona kwenye mkesha, mkesha wa juma, anakeshaga Jumatatu. Unaweza hata kubadilisha mkesha, mkeshe naye ili umwangalie anajua kuomba, sio anafanya tu hivi alafu mdomoni hafasemi chochote, unaona tu hivi tu yani. Nilikuwa jana kwenye mkesha nikamwona kaka mmoja kwenye mzunguko ule yuko tu anafanya hivi, nikajua huyu ni usalama wa taifa, huyu anafanya tu hivi, ila naye anazunguka, wenzake wanacheza angalau na staili, yeye yuko tu za hivi yani, kwako Yesu nasima, hata haimbi. Unajua ni usalama wa taifa huyu. Unaweza kuolewa na huyo mwindaji. Kwenye kanisa la maelfu ndoa zinaongezeka, mchumbiaji na mchumbiwa wanakutana hapa hapa wa kila aina. Sema haleluya.